Mimi sina kueleza ukweli. Yanga mwaka huu ni mbovu. Nyinyi mnasema Simba mbovu, ina goli 6. Sasa Yanga ana goli ngapi?
Bado hajacheza lakini.
Asi mnasema kacheza kashinda ugenini? Kacheza na nani ugenini? Chamazi ugenini? Yanga ni mbovu. Yule striker wa Yanga Zinze, si ndio? Nafasi 10, 20 hana goli, wamemtoa nje. Yule ndugu yangu kutoka Zambia Msonda, nafasi 50 goli 1. Sasa striker huyo? Naambia striker mwingine wa Yanga nani? Yule aliyekuja mwenye yule nani mnamuita nani yule? Zwazwa, ni Zwazwa? Zwa. Kuna mmoja akaja na nywele kama katoka Kongo yule nani mnamuita nani mchezaji? Wachezaji wa Yanga mimi siwajui. Kongo, si ndio huyo? Haya, yeye na golikipa, goli imepatikana. Yanga haina striker.
Unataka kusema kwamba Mayele wamkumbuke sana.
Yanga hawana striker. Nani? Na watachukua miaka mingi.
Kwa kama Mayele angekuwepo
Kuna Nonda Papi tangu aondoke striker wa namna hiyo ndo amepatikana Mayele. Mayele kaondoka ndo kachukua miaka tena mingine 50 au 60 kumpata striker mzuri kama yule. Yanga striker hawana. Haiwezekani kwenye klabu bingwa timu mbovu unainunulia chakula, unailipia loji, unainunulia chakula magengeni, bado unakwenda kuhangaika na goli 2. Yanga wabovu. Nyinyi kwenda chuki na Simba tu. Iandikeni Simba unavyotaka ubaya wake wote. Zungumzeni, lakini Simba ni nzuri, huwezi kuilinganisha na Yanga.
Simba inawapa stress sana mashabiki, inacheza mpira ambao ile pila kachumbari ambalo wamelizoea halionekani.
Wapi?
Siku ya mechi ambazo zimeanza.
Kama mechi gani? Hebu niambie mechi gani?
Kule Morogoro.
Morogoro Simba kacheza vizuri, kashinda goli 4. Ile ndio ule ndio mpira wa Amerika Kusini blaza. Hata Brazil mpira wa pasi nyingi umeachana nao hauna faida. Sisi tunataka mpira wenye matokeo. Unachukua goli 4, Yanga kachukua goli 3, Tanga. Kaja leo nani Morogoro Simba Manungu kachukua mtu goli 4, Dar es Salaam Dodoma Jiji mtu kachukua goli 2. Unataka timu gani kwenye ubora namna hiyo? Unataka ubora gani zaidi hapo? Lakini nakwambia Yanga ni mbovu. Na mimi ya bebe haya. Yanga kila bingwa hayumo, itakuwa kama mwaka jana. Kwa timu hii niliona Chamazi, mnasema nje ya nchi. Sawa? Yanga kila bingwa hayumo.
Useme anatolewa mapema.
Kama mwaka jana anakwenda kufa Libya, Yanga anarudi zake hapa mpaka mwakani, safari hamna shirikisho tena. Ukipigwa mwakani, Yanga anarudi mwakani. Yo ya bebe hasi niko hapa niko si mnakuja ndugu zangu. Njoo mnaambia Masatu wewe muongo. Yanga mbona kapenya kaendea group stage? Wewe njoo niambie mimi. Wale wamesajili wana watu wale wanaweza kufungwa na Simba tu katika Afrika hii.
Kwa Simba hii
Amerika tangu miaka na miaka wa Sudani wanafungwa na Simba tu, sio Yanga. Nenda kaangalia Afrika Mashariki na Kati walikuwa na shiriki wale. Alafu angalia rekodi ya Yanga na watu wa Sudani ikoje. Mwaka jana sikatolewa na nani? Na Al Hilal. Au sio? Videnge. Safari kwenda kufa Sudani.
Nakwambia Yanga safari iko vizuri sana.
Wapi? Blaise kacheza na nani mpaka huyu mwandishi unahakikisha Yanga wako vizuri wamecheza na nani? Kacheza na Simba timu kubwa, Yanga kafungwa. Haya, timu gani nyingine ambayo unasema Yanga yuko vizuri sana kacheza? Ipi? Azam ndugu yake.
Mechi ya Mkwakwani umesahau?
Mkwakwani? Si Yanga kafa goli tatu.
Penalti tatu.
Eh?
Penalti tatu.
Ni nini? Basi tufute ubingwa wa Brazil wa Argentina. Wewe unasemaje? Ubingwa wa Argentina tuufute. Unajua tofautisheni kati ya fainali. Fainali ni kupata kitu. Yaani ukisikia fainali mwandishi, ujue ni kupata kitu. Kuna kitu iko mezani mnachogombea. Kwa hiyo haihitaji unavyotaka wewe, unachohitaji kwamba ni namna gani hii kile kitu mtu atapata. Timu inapataje kile kikombe? Kwa hiyo ni hesabu za mwalimu na wachezaji. Sasa kama mnasema penalty sio magoli, basi Argentina tuiondoe. Tumwambie Messi rudisha kombe chetu ya dunia. Wewe unalionaje hilo? Unalionaje hilo? Yanga kafa Tanga goli 3. Mazingira sijui kama ni penalty nyinyi mnasema, lakini kafungwa. Hivi Yanga penalty ya kupiga? Mwandishi, Yanga penalty Yanga kupiga?
Amepiga.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Ali Salum. Golikipa.
Golikipa bora.
Mwenye umri wa miaka 18 anacheza Simba Sports Club, kacheza klabu bingwa, kasimama na Raja yule. Nikwambia Salum ni bora kuliko Diarra, unasemaje?
Ah, Basatu.
Wakati Diarra anachukua uchezaji golikipa bora, Salum alikuwa hajaanza kukaa golini. Sasa hivi ukiambiwa uchague golikipa bora Tanzania, unamchagua nani? Tuseme mashindano yameisha sasa hivi, leo hii yameisha. Golikipa bora kati ya Diarra na Salum unachagua nani?
Mishale unamuondoa.
Eh?
Mishale.
Mishale kafatanga. Kafatanga. Mimi nakupa mtihani sasa, tuchague Diarra na Ali Salum. Kwa kuchagua unachagua nani?
Bwana, tumalizie, juzi tumemwona mzee wa saluti General Moses Phiri amerejea.
Kashapona.
Baada ya wanasimba kuwa na wasiwasi kidogo, kumesemekana maneno kwamba jamaa hana kama hana furaha, juzi kaweka pale.
Unajua kuna kuwa na mtazamo wa kila mtu. Ili nataka nilizungumze kiufundi kidogo. Hakuna mtu anahitaji mafanikio kwenye timu zaidi ya mwalimu. Mwalimu ndo anakuwa na matamanio na ndoto ya mafanikio ya klabu anayoifundisha, kwa sababu ndio aliyopewa jukumu hilo. Hivi ni nani kati ya mashabiki na mwalimu anayeshinda na wachezaji? Ni nani? Ni nani? Mwalimu ndo anawajua wachezaji kwa sababu anashinda nao, analala nao wale. Sawa? Anajua huyu yuko fiti, huyu hayuko fiti, huyu ana matatizo fulani. Sasa Phiri aliumia, Watanzania wote wanajua kama Phiri aliumia. Sasa anarejea kidogo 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 kidogo, mwalimu sasa hatamwamini, atampa dakika 90. Au anaweza akalazimisha kwamba kwa kuwa na faida dakika 15 anazoingia, tuweze kumpa. Kama akiona mwalimu ana faida dakika 5, acha muingize Phiri dakika 5 na faida tutapata. Lakini yeye ndio anashinda na wachezaji, anawajua nani yupo kwenye ubora, nani hayupo kwenye ubora, nani ana injury, nani hana injury. Kuna watu wengine wanaumia mazoezini, sisi hatujui, lakini mwalimu anajua kwa sababu anashinda nao wachezaji. Hakuna mtu ambaye anahitaji mafanikio makubwa zaidi ya mwalimu, kwa sababu kapewa ajira kwa malengo. Tunataka ubingwa wa ngao ya jamii, tunataka ubingwa NBC, tunataka nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hivi ni nani anayeteseka kati ya mashabiki na mwalimu? Anateseka nani? Kati yani hapo ndio unataja anayeteseka zaidi ni nani? Mwalimu au mashabiki?
Mwalimu.
Mwalimu ndo anateseka. Utasemaje kwamba mchezaji hataki kumpanga kwa sababu tu anachuki naye? Inawezekana kweli? Mzee wa saluti kasharudi kwenye form, majeraha alishapona na yeye anaanza kusahau kama aliumia, akili yake anaanza kuweka mbele kufanyaje? Na atafunga magoli mengi sana mwaka huu. Mimi sina kueleza ukweli. Yanga mwaka huu ni mbovu. Nyinyi mnasema Simba mbovu, ina goli 6. Sasa Yanga ana goli ngapi?
Bado hajacheza lakini.
Si mnasema kacheza kashinda ugenini? Kacheza na nani ugenini? Chamazi ugenini? Yanga ni mbovu.